Wa kitabu hiki cha mtu mmoja anaitwa Ayubu. Tulikuwa na mwendelezo wa maamuzi, si ndio? Tulizungumza kitu kinachoitwa maamuzi, na tulikuwa na wanafunzi ambao tulisema twende tukakisome kile kitabu cha Ayubu, tuone vitu fulani katika kile kitabu. Lakini tunapokutana katika siku hizi za Jumapili, tunakuwa na kiu ya kukumbushana vitu vya msingi ambavyo ni muhimu kwa mtu aliyeamua kuamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Amen. Mimi ndiye baba yenu, naitwa William Kanyambo. Kwa hiyo nikiwa nafundisha, usiishie tu kwamba tuko kwenye mafundisho, lakini yako majira naweza kuzungumza kama baba akiwa na watoto. Ninakutengenezea mazingira ya kushinda ulimwengu. Sawa sawa, lazima ushinde ulimwengu. Usipoushinda ulimwengu utakuwa uko hatarini, kwa sababu ulimwengu na vitu vingi, na unatengeneza mazingira ya watu kushindwa. Lakini nikasema ili tushinde ulimwengu lazima tupate watu wenye maamuzi, kwamba naamua vyovyote itakavyokuwa, lakini ninayo maamuzi, na hayo maamuzi yanifikishe kule ninakotaka kufika. Watu walioshinda na wakaitwa mashujaa ni watu waliokuwa na maamuzi. Hicho kitu ninachokitaka nikiwa salama. Napenda hiyo sana, napenda hiyo sana. Hata katika Mungu tunahitaji maamuzi, unayaheshimu. Unakuwa ndani ya wokovu, unaheshimu maamuzi yako ya kumwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unaheshimu. Na nielewa vijana, naheshimu. Mabinti, vijana sio wazuri sana, watazame namna walivyo, sio wazuri sana. Na usipoamua vizuri, kwa sababu wana lugha fulani za kutengua maamuzi. Hizo lugha mpaka uwe umekomaa kabisa kwamba nilicho wana lugha vijana. Alafu akiwa anapiga story unaweza ukasema ameshuka kutoka South Africa leo. Yaani amekukabili kwenye 18. Kumbe ni mtu tu anaishi hapo Marunga tu. Haitakukurupusha tu. Sawa sawa. Maamuzi ni kitu cha hatari sana. Kukurupua na kutoa kwenye misingi na mambo yanaharibika. Lakini tukijenga nidhamu ambayo tunasema ni heshima, hata huyu anaweza akakusubiri. Na wengine wanafikiriaga nisipomkubalia ataniacha, lakini kumbe unapomkubalia ndio unatengeneza mazingira ya kuachwa. Nisipomkubalia yani ataniacha. Mmoja alimkabili binti mpaka akalia, yani navyokupenda unanikatalia. Binti akaona kama yule binti mtu anataka kukata roho, akamkubalia. Hapana, nataka yalie machozi yote yaishe, alafu akimaliza unaweza umemaliza. Hicho ndicho nilichokiamua na naondoka kurudi nyumbani. Piga makofi Yesu. Mmoja anasema, baba mchungaji, navyopenda kabisa, itakuwa ngumu kidogo, lakini ukifanya hivyo mbingu zitakuheshimu. Kwa hiyo tukasoma kitabu kile cha Ayubu ambacho ndicho kilichotupeleka katika namna fulani ya kile tulichokuwa tunajifunza. Tukafanya research, tukaona kitabu kile cha Ayubu ni kitabu cha ajabu sana, na kikatupeleka kujua. Ile sura ya kwanza tulisoma, nataka turudi hapo kidogo kwa sababu ni siku ya Jumapili na Watu ni kama wanachelewa kanisani, kwa sababu na muda wangu naona kama unataka kuisha sasa hivi. Kitabu kile cha Ayubu ile sura ya kwanza na ule mstari wa 6, madam naomba turudie hapo kidogo, na nilizungumza namna ya maamuzi. Maamuzi kwamba tumeamua lazima tukae katika neema bila kujali kitu gani tunakihitaji, lazima tuamue. Vitu vya kawaida visitutengue. Kitabu kile cha Ayubu ile sura ya kwanza na mstari wa 6, karibu.
Neno la Mungu linasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Neno la Mungu linasema, ilikuwa ni siku moja ambayo hawana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana.
Shetani naye akaenda kati yao.
Shetani naye akaenda kati yao.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani
na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
na katika kutembea huko na huko humo.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye mwenye maamuzi hatari duniani.
Amen. Mtu mkamilifu
Ana sifa, ni mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema,
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je,
je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure?
huyu Ayubu yu amcha Bwana bure? Tukaweka koma pale. Shetani anamuuliza Mungu, unafikiri huyo Ayubu anamcha Bwana bure? Unaiona hiyo point? Anamcha Bwana bure? Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku, ule ufalme wa giza ni kama ulishatusoma kwamba tunapochukua hatua labda ya kuingia kanisani, si tu kwa sababu tunamtafuta Mungu aliye hai tukutane naye katika maisha ya kila siku, lakini kwa sababu kuna vitu tunataka. Huu ndio mfumo. Kila mara shetani anapotazama haoni ibada, anaona ni kama tuko kwenye mawingu. Lakini nikawa nafundisha watu nikasema, yamefika majira ya kumsupply shetani kama Ayubu alivyomsupply. Kwa sababu wakati anafikiri Ayubu anamcha Bwana kwa sababu ya zile mali alizokuwa nazo, shetani alishangazwa sana namna ya yule mtu alivyokuwa ana maamuzi ya kutoka ndani, si tu kwa sababu kuna vitu vilivyokuwa vinamzunguka, lakini alikuwa ni mtu wa ibada. Ibada ni kitu cha muhimu sana katika maisha kuliko mahitaji tuliyonayo. Na nipata watumishi wa Mungu. Katika maisha ukitengeneza mazingira ya kumcha Bwana kwa sababu kuna kitu unataka, hata mbingu zinaona utafeli. Kwa sababu mbingu zinamtazama mtu namna yake. Na mimi kama baba sitaki ufeli, sitaki ufanye ibada zako kwa sababu kuna vitu unataka. Unakuja kwenye madhabahu ya Baba wa Miale ya Moto kwa sababu labda ni tumbo limefungwa, unataka watoto. Na watu wa namna hiyo huwa hawana mizizi. Dhoruba linapokuja huwa hawawezi kuendelea na misingi ya kimungu. Nikiwa hapa kama baba, nataka nikufundishe, lazima utengeneze maisha ya ibada. Ibada ni muhimu kuliko mahitaji tuliyo nayo. Kila mara shetani anapogundua tunamcha Bwana kwa sababu kuna vitu tunataka, anatufanya tuwe maadui wa Mungu. Usiwe adui wa Mungu, uwe rafiki wa Mungu. Halo. Mungu akufurahia afike mahali ajivunie, aseme ninaye mtu kwenye kanisa la Calvary mwenye maamuzi, si Tu kwa sababu kuna kitu anataka. Hata Mungu anafurahia anapoona kuna mtu anafanya ibada, si tu kwa sababu kuna vitu anataka, lakini kule ndani ana maamuzi ya kumwabudu Mungu. Anagundua hata kama hivyo vitu havitapatikana, lakini kule ndani kunatokota. Nataka nimuone Bwana. Amenibariki nyumba, hajanibariki nyumba, lakini nataka nimuone Bwana. Yu amcha Bwana bure. Mungu anamtazama Ayubu, anamshangaa shetani. Tutagundua huwa unajua kukimbia kuliko watu wote duniani. Namshukuru Mungu, tayari nimeshapata nilichokuwa nakitaka. Nilikuwa kanisani kwa sababu nilipoingia pale nilikuwa nahitaji mume. Sasa ninaye tayari. Nimefunga pingu za maisha, hawataniona. Nataka nikwambie, utafunga pingu za maisha kwa sababu hicho ndicho ulichokuwa unataka na kimepatikana kwenye nyumba ya Mungu, hakitadumu. Niko hapa kukusaidia. Nataka tumshangaze shetani. Kuna vitu tutakuwa tunavihitaji, lakini visishike moyo wetu. Upo kanisani? Visikushike mpaka vikakutikisa vikakutoa kwa Bwana. Mungu anakutafuta. Unaheshimu maamuzi yako. Watu wengine wanaingia kwenye malango ya nyumba ya Bwana, wanakutana na watu ambao hawana ibada, wanawashawishi kwa namna wanavyojua wao, lakini wenye ibada wanaheshimu. Ayubu anaishangaza. Jamaa anauliza swali, unafikiri anamcha Bwana bure kwa sababu kuna hiki, ni kwa sababu kuna hiki, ni kwa sababu kuna hiki. Nataka ujipeleleze kabla sijaenda mbali. Ukiwa kanisani, unafikiri ni ibada ama kuna kitu unahitaji? Unafikiri Kanyambo atakapokuwa ameomba umefanikiwa, kila kitu chako kimekuwa sawa, kwa sababu umesikia akiwa kwenye redio wanafanya maombezi, watu wanainuliwa. Baada ya kuinuliwa, tutaona ukisimama madhabahuni ukizitukuza mbingu zilizokuinua, ama utarudi mtaani kusema nilichokuwa nakitaka nimekipata. Natamani tuwe na ibada, natamani tumwabudu Mungu. Vitu vipo tunavihitaji, lakini visituondoe kwenye msingi, visitutoe kwenye nafasi ya Mungu. Tuliomba ukapata kazi. Siku moja mtu mmoja anaitwa Masanja alikuwa anaimba nyimbo zake zile za comedy, akasema ulipokuwa unataka kazi ulikuwa busy sana, kwa sababu ndicho kitu kilichokuwa kimeshika moyo wako. Watu waliomba siku ulipofanikiwa, ukanunua, ukapata kazi, ukanunua na gari. Badala ya gari hiyo kuipaki kanisani, unaipaki baa. Siku niliposikia wimbo ule niliumia, kwa sababu yako maisha namna hiyo katika watu. Wanapofanikiwa, mafanikio yao wanayarudisha nje. Nataka tujenge kwa Bwana. Halo? Halo? Mnanipata watu wa Mungu? Mpo kanisani? Mpo kanisani? Unapomcha Bwana kuna kitu kinasindikiza nyuma kabisa. Nyimbo zako, kuruka kwako, kufurahi kwako ni kwa sababu na mawindo kwa Mungu ili aachilie baraka fulani, alafu urudi nyuma. Napata shida sana ninapozungumza kitu, ndio maana unaona stoki, kwa sababu adui anajua namna ya maisha ya watu, kwamba kila mara wanafanya ibada zao kwa sababu kuna vitu wanataka. Lakini sikiliza Mungu alivyomwambia Shetani, hili ndilo neno ambalo nalitafuta na neno la msingi kwa ajili ya maisha yako. Alimwambia, dada, tuende pale ulipokomea.
Naendelea.
Endelea.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Moja nianzie mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema,
Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu anamcha Bwana bure?
je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote,
Sikiliza anavyomwambia, sababu ya kukucha wewe ni kwa sababu umemzingira pande zote,
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo?
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo.
Kazi za mikono yake umezibarikia,
Sikiliza, kazi za mikono yake umezibarikia, ndio maana anakuabudu.
mali yake imeongezeka katika nchi.
Mali yake imeongezeka katika nchi, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo.
Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakufuru mbele za uso wako.
Sikiliza, weka koma pale, na atakufuru mbele za uso wako. Kwa hiyo katika mbio zote alizokuwa nazo Ayubu, shetani anaona ni kwa sababu amezingirwa, ni kwa sababu ameinuliwa, ni kwa sababu uchumi wake umeinuliwa. Unaona kanisa la Mungu? Unaona? Lakini ni kwa sababu hiyo anakucha, ni kwa sababu ndoa yake imestawi, familia, watoto wake wote wamekwenda shule. Nilienda pale Dar es Salaam pale, nikatembelea nyumba ya brother pale kwenye ukuta, ana watoto wake wote. Nikawa naona yale majoo ya kumaliza vyuo, baba, mama, watoto, kila kitu. Alafu baada ya majoo yale watoto wote wamepata ajira, wazazi wao nao wako kwenye system. Kwa hiyo ukiangalia hivi unagundua ni nyumba ya wasomi. Kwa hiyo shetani anamwambia kwa sababu watoto wake wamesoma. Ndio maana anakucha, ameolewa, gusa ndoa yake uone. Ana watoto wamesoma, gusa watoto wake uone. Kinywa chake kitazungumza nini? Je, ndani yake atakuwa bado ana hamu ya kuabudu? Gusa uone. Niko nazungumza na kanisa, natafuta ibada za watu. Je, hazina kitu kinachosindikiza? Wazee, katibu, washirika wenu mlio nao, hakuna kitu kinachosindikiza? Siku alipojenga nyumba hiyo, itakapotokea mgogoro akanyang'anywa hiyo nyumba, atarudi atapiga magoti amwambie Bwana, nakushukuru kwa sababu hata hili nalo linanifaa. Sasa tunachotafuta ni majira yale wakati watu wameingia kwenye ile changamoto tuliyoisema, wanasukwasukwa katika maisha yao, ni kama Mungu amewaacha peke yao. Lakini wakati wanasukwasukwa, dunia yote imegeuka inawatazama namna walivyobaki peke yao. Dunia yote imegeuka inaona namna ambavyo mambo yao hayaendi. Walikuwa wanaona wanaingia kanisani, lakini majira hayo kila kitu kimenyamaza. Wanawatafuta, je, kile walichokuwa wanakifanya wakiwa kwenye system tutakiona leo? Atakusanya watoto wake sebuleni, awaambie pamoja na haya bado tunaye Mungu, hajatuacha wala kutupungukia. Kwa sababu Mungu ambacho huwa anatafuta siku zote ni utukufu. Huwa analeta misukosuko, ile misukosuko ikutane na watu walioamua. Baada ya ile misukosuko, dunia nzima ianze kuangalia na kuwazomea, halafu wawe wamesimama, ili atengeneze mwisho wao kuwa mwema kuliko mwanzo. Huwa anatafuta ule utukufu, anatafuta. Lakini Mungu anasikitika anapomtafuta mtu wakati mambo yamekwenda ndivyo sivyo, anasukwa sukwa, amebaki peke yake, analia, familia imemtenga. Wakati huo jicho la Bwana linakuwaga limetazama, ngoja nione leo kama nitatukuzwa katika huyu, ngoja nione leo kama nitaendelea kutukuzwa katika huyu. Shetani nalo liko linamkazia macho, linasema angalia, nilikuambia alikuwa na wa ibada kwa sababu anafanya kazi, anaona matokeo ya kazi yake, anapata faida. Nilikwambia alipokuwa ameolewa, mume wake alikuwa anamwemelea, anamletea kila kitu. Nilikwambia wakati anakuabudu wewe ni kwa sababu alipandishwa cheo. Wakati anakuabudu wewe alikuwa ni mtu Fulani katika kijiji chake na watu wanamheshimu, ndio maana alikuwa na kuabudu. Sasa kijiji kimemtenga, kazi amefukuzwa, pesa yake haipo tena, biashara imeanguka. Shetani linamwambia acha tuone kama utaiona ibada. Hapo ndipo shetani na Mungu huwa wanakaziana macho, na Mungu anatazama anasema, my God, sijui kama hapa nitatukuzwa, sijui kama hapa utukufu nitauona. Anashangaa shetani linamtazama usoni, linamwangalia Mungu kama ataondoka na utukufu kwenye hilo eneo. Ghafla anamtazama yule mtu ameanguka sasa, anaongea peke yake kwa sababu ameachwa, anaongea peke yake kwa sababu biashara imegoma, anaongea peke yake kwa sababu mume amemwacha, anaongea peke yake kwa sababu kijiji kimemtenga. Anaanguka, ana ibada tena. Shetani linamwambia, si nilikwambia huyu alikuwa na kuabudu kwa sababu kuna kitu, hakuwa na kucha kule, alikuwa na kitu anatafuta. Sasa alikuwa amechumbiwa na mahali imepelekwa, sasa ametengwa, ameachwa peke yake, aliyekuwa amemchumbia hayupo tena. Acha tuone kama tutaziona ibada. Anagundua yule mtu aliyekuwa amechumbiwa kwa kuwa ameachwa, analia, anasikitika, anasema basi nimegundua Mungu hayupo tena, kwa kuwa hiki nilichokitamani sikukiona. Mungu anasikitika, anasema hapa sijui imekuwaje, lakini kuna majira Mungu huwa anatafuta kujitukuza katika sisi. Mambo yaende ndivyo sivyo, yabadilike, yavume, yafanye kila kitu, lakini tumkute mtu mmoja anasimama, anasema bado ninaye Bwana, ananena kwa lugha. Sikiliza Mungu ambacho huwa anakifanya, huwa anatengeneza ngurumo katika ulimwengu wa roho, anafanya vitu ambavyo maadui waliokuzomea watagundua aliyemtumaini ametokezea. Sawa sawa. Shika mkono jirani yako, mwambie usio unaanguka anguka bila utaratibu. Kuna vitu vinabadilika, watu wanabadilika, mambo yanakwenda ndivyo sivyo, watu wanabadilika, hawamo kanisani. Leo sisi Afrika ndio tumebaki na neema ya kubaki na watu kanisani. Ukisikiliza huko kwa wazungu, vitu vilishabadilika, watu hawasali tena. Uchumi unapoyumba, mtu anasema anaongea kizungu tu, anaacha hata kwenda kanisani, sema uchumi haupo, kila kitu hakipo, na kwenda kufanyaje? Mtu mmoja nimemsikia kwenye kona fulani anawaambia watu, anasema siwezi kwenda kanisani, biashara yangu imeharibika, kila kitu kimeharibika, sina sadaka, nitaenda kufanyaje? Nani amekuambia unapokuja hapa Mungu anatafuta sadaka? Mungu atafuti sadaka, sadaka ni matokeo, lakini bado anakutafuta wewe. Pigie kelele Bwana, sema amen. Anakutafuta wewe. Mambo ya sadaka yatakuja baadaye, lakini roho yako aione kwenye madhabahu. Haseme hakika huyu mtu kazi imegoma, biashara imegoma, ameingia malangoni pangu kunitafuta. Wakati unalia kwenye madhabahu unamtafuta Bwana, biashara imegoma. Anaanza kuitikisa magharibi, anaanza kuitikisa kaskazini, ghafla watu wanaona biashara yako inaanza kuinuka kwa sababu ulimtumaini katika ukame. Tikise tena jirani yako, mwambie Mungu anakutafuta wewe. Heshimu maamuzi. Kwa nini mnakuwa backslider, mnadondoka dondoka tu? Kitu kidogo watu hawamo kwenye nyumba ya Mungu, kitu kidogo tu hawapo, hawapo. Yo amche Bwana Mungu, anaenda nenda kaguse. Hili jamaa lilikuwa linatikisa moyo wangu mpaka nasoma nilikuwa natikisika, nasema hili jamaa vipi? Leo watu wa namna hii hatuna. Sikia mtu anazungumza ukasema, mimi kanisani, mambo ya kanisani bwana. Hamna. Sasa biashara yangu yenyewe haiendi. Na Mungu akikutazama ndiye anaifanya kuwa ngumu kuliko maelezo. Lakini nataka niseme hivi, kuna vitu vinaweza kubadilika kama utatengeneza msimamo tofauti na msimamo wako wa kwanza. Kuna vitu vitabadilika, utaanza kuona vitu vinabadilika, uchumi unabadilika, biashara inabadilika. Hatuabudu Mungu kwa sababu tuna mali. Mungu anatafuta ibada ndani ya mioyo yetu. Hata kama una mume, nafika mahali mume anakukorofisha, usikae mahali ukasema Mungu niliwekea pete hapa, huyu mwanaume sasa ameniacha, ibada ya nini? Kumbe unapotengeneza maisha ya ibada, ndipo Mungu anamwendea huyu aliyekufanya ukose ibada, anamtengeneza, anamfinyanga, anakuwa kama unavyotaka, anaanza kukuheshimu. Lilikuwa korofi, ghafla unaanza kuona linanywea tu. Wanapenda watu wenye maamuzi. Siku moja binti yangu Elena aliniambia, nimeamua kwamba kuingia kanisani, nimeolewa na Mkuria. Mkuria akaruka akafanya Sali leo. Saki. Anasema nilikuwa nimevaa nywele yangu, nimependeza tu kabisa, nimeilaza ile nywele mnavaa kina mama ya kofia. Anasema jamaa alipogundua nimeamua kwenda kanisani, akanirukia, akavuta ile nywele yangu akaitoa, alafu akaishikilia, akasema tuone. Sasa akaniambia kule ndani nywele zangu za ndani zilikuwa ni kama hazieleweki tu. Akasema aliponinyang'anya hizo nywele, mimi nikaingia ndani nikachukua kitana nikazilaza. Akaona huyo unaelekea kwenye nyumba ya Bwana. Leo ibada inaendelea na mume yupo, kadiri anavyoendelea siku moja utamwona amekaa kwenye kiti. Pigia Yesu makofi mazuri. Tunahitaji kuwa na maamuzi. Si anachukua wigi na wewe ndio unalia, nimegundua Mungu kwa nini umfinyangi, amenyang'anya nywele, ulikuwa wapi? Na sasa nimeacha kuabudu. Kadiri unavyoacha ndio anarudi kesho yake. Kama alikuwa anarudi nyumbani, anarudi kesho yake. Mungu anamfanya kuwa mbaya kuliko mwanzo. Mazingira ya kutengeneza vitu vikabadilika ni namna ya kufanya ibada. Wakati vitu vimekuwa vigumu, sisi ndio tunakaza. Biashara imekataa, mimi nakaza. Uchumi umegoma, mimi nakaza. Watu wamenikataa, mimi nakaza. Ndoa imegoma, mimi nakaza. Watu wananizungumzia, mimi nakaza. Wanasema hana lolote, mimi nakaza. Wanasema si chochote, mimi nakaza. Kadiri ninavyokaza, watamuona Jehova akitenda mapya kwa ajili ya maisha yangu. Pigia makofi Yesu mzuri. Tunakaza. Barikiwe mtu. Unakaza. Kwa nini unalegea? Kaza. Vitu vinagoma na kaza. Oh my Lord Jesus. Na kaza. Kijiji kinanizungumzia na kaza. Unajua saa zingine tunakaa kwenye vijumba vya kupanga, unakuta wamepanga majiko yameanzia hapo mpaka kule majiko. Kuna jumba moja lilikuwa limejipanga na nyumba siku 18, halafu wote wanapikia eneo moja, vyumba 18. Kuna jiko la mama fulani, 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 kuna jiko la mama fulani. Haya majiko yote yanatofautiana kwenye kupika. Kuna jiko linapika kabisa, unagundua hapa watu wanapika, lakini kuna jiko watu wanajipikilisha. Punga mkono wako kama uko kanisani. Unajua kuna kujipikilisha. Yaani unakula ili usife, unajipikilisha. Halafu unajipikilisha, eti unawaambia mimi huwa nasali kwa baba wa miali ya moto, halafu unajipikilisha. Wanatoka wanaliangalia jiko lako kila siku, wanaliangalia jiko lako kila siku. Badala ya kumnunia mumeo na kuanza kutengeneza mazingira ya kuongea huko ndani kila siku na ugomvi ukaendelea. Wewe mbona uleti hiki, wewe mbona uleti hiki? Wewe unajipikilisha lakini unakaza. Wanaongea maneno yao, wewe unakaza. Matembele yanapikwa, wanapika sato, wanapika maini, mimi nakaza. Wanazungumza, wanaimba taarabu, wananunua na kanga, wananigeukia zina maandishi yatakushinda, mimi nakaza. Mimi ni mtu wa ibada, wala siangalii kinachoendelea. Wanaongea, wanaongea, wanapiga kelele, mimi nakaza. Kadiri ninavyoendelea kukaza, Mungu anaanza kutikisa mbingu. Kadiri ninavyoendelea kukaza, Mungu anaendelea kutikisa mbingu. Yalikuwa ni matembele, sasa imegeuka kuwa sato. Yalikuwa ni matembele, sasa imekuwa maini, maana mbingu zimeamua kunitambulisha. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nakaza. Shida mlionayo hamjui kukaza. Njoo nikuonyeshe kitu. Hamjui kukaza. Simama hapo, nawe simama hapo. Simama, jipange tu, tujipange hivi. Nawe Abisai njoo hapa. Jipange tu hivi. Kaa mbele ya Fide. Nawe kaa mbele ya Abisai. Hii ni foreign. Kuna anayepika, kuna anayejipikilisha na anayejipikilisha zaidi. Wote tuko kwenye foreign. Unajua kujipikilisha zaidi ni kula vichwa vya dagaa. Mwaka fulani tulikuwa tunamenya vichwa vya dagaa, alafu baadaye tunavifunga kwenye mfuko, tunasema tutakwenda kuwapa kuku. Mambo yanabadilika, kila kitu Nyanya mnavichemsha inakuwa mboga. Kule ni kujipikilisha zaidi. Tuliwahi kujipikilisha namna hiyo. Kwa hiyo kuna mtu anapika, kuna anayejipikilisha na anayejipikilisha zaidi. Sasa anayepika na anayejipikilisha wote wako pamoja, lakini wanakaza. Huyu anaendelea kuongea anayeongea, huyu anaendelea kuongea anayeongea, huyu anaendelea kuongea anayeongea, lakini hawa wanakaza. Inafika mahali kwa sababu wanakaza, Mungu anasema nyuma geuka, nyuma geuka. Aliyekuwa anajifikirisha zaidi sasa naye anafika. Mpigie Yesu makofi leo. Haleluya! Hayo ni majira ya Jehova, huwa yakitimia kila kitu kinakwenda sawa sawa. Unaweza kuketi, watumishi wa Mungu, unaweza kuketi. Vitu vinakwendaga hivyo. Mungu anafanya mabadiliko, anafanya changes, mambo yanabadilika. Aliyekuwa anajifikirisha zaidi kwa sababu alikaza, wanatukana anakaza, wanatukana anakaza, wanatukana anakaza, mwisho nyuma geuka. Aliyekuwa anazomea anazomewa leo. Haleluya! Uko hai, uko hoi, uko hai, uko hoi. Unaelewa kinachoendelea? Unamwona Bwana ama umuoni? Bado unaendelea kuwa na shida? Heshimu maamuzi. Pigie makofi Yesu. Heshimu maamuzi. Usitikiswe na watu wanaokuzomea. Heshimu maamuzi. Kuna siku mambo yatachange, huwa hayabakiki vile vile. Ni wewe tu unaweweseka, lakini mambo huwa yanabadilika. Nimeona watu waliokuwa kwenye nyumba za kupanga leo wamejenga nyumba zao. Nimeona watu waliokuwa wanazomewa na wenye nyumba leo wenye nyumba wameisha, nyumba zimeungua na umeme, wao wamejenga. Vitu vimebadilika. Nataka mpigie Yesu makofi mazuri. Kinachokufanya ukae kwenye majonzi ni nini? Yaani unakuwa mwenye majonzi, unatembea, eti mtu anatembea amefanya hivi. Na kadiri unavyoweka hapa, shetani anambia ninakutengenezea watu wa kukuzomea. Kama ungelikuwa kwetu kule Kagera, wao wanatukanaga na mdomo. Yaani unaweza ukatukana na wewe umekaa hapo. Yaani hapo wameshakuangalia, wanaona yani hufai hata kwa kutembelea. Hamna kiatu. Kwa sababu wewe unatengeneza mazingira ya kujihurumia kwa watu. Kafue nguo, kanyoshe, paka mafuta, nenda katikati yao. Usitafute kujihurumia. Tafuta mbingu zikutambulishe kwao. Zitakapokutambulisha watajua ya kwamba ulikuwa mnyonge, lakini leo umeinuliwa. Mambo yamebadilika, sio kama yale. Piga kelele, sema amen. Mambo huwa yanabadilika. Mpigie Yesu makofi. Kitu gani kinakuuliza? Hayupo kutengeneza hayo mazingira. Wakati shetani anasema yu amcha Bwana bure, Mungu anamwambia nenda kaguse. Yeye ni mtu wa ibada, hasumbuki na namna mambo yalivyokataa. Yeye ni mtu wa ibada. Maandiko yanasema kadiri alivyokuwa amekaza, mwisho wake ukawashangaza watu. Nataka washangaze watu waliokuzomea. Nataka washangaze waliosema nakwenda kufa. Nataka washangaze wanaosema wewe si chochote. Nataka washangaze leo, come on. Nataka washangaze wote waliokuzomea. Nataka washangaze wote waliokuwa wanapiga kelele, wauone mwisho wako unavyowashangaza watu. Huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa tofauti kuliko unavyofikiria. Anaweza akakuinua kutoka jahani akakuketisha na wafalme. Hii ndiyo tabia yake. Na huwa anakasirika anapoona kuna watu wanamng'ong'a mtu wake, huwa anatafuta kumtambulisha. Sasa shida ulionayo, haukai kwenye mlaba. Wakianza kuimba taarabu na majiko yao, unarudi nyumbani unamsubiri mmeo saa 8. Akiingia nakuta mashavu, utafikiri upepo wote wa nchi nzima umeingia kwenye mashavu yako. Mmeshindaje? Kisa eti mama fulani kakaanga sato, wewe umekaanga matembe. Alafu anayefuata amekaanga maini. Alafu anayefuata ameweka kuku. Alafu anayefuata ameweka sijui vitu gani. Anayefuata ameweka baga. Anayefuata huyu ameharibu kabisa, ameweka nyama ya mbuzi, ameweka ya ng'ombe, akaweka na ya kuku. Anayefuata amefanya vitu. Mwanaume anarudi, Ulikuwa una ibada unaimba tenzi za roho, kile kitabu umeamua kukiuza. Cha nini sasa kitanisaidia nini? Kila siku mimi nakula hivi hivi na watu hawa wanaona. Sikiliza nikwambie, huwa kuna kitu kinasema nyuma geuka.